Ah, kumbe upo huku.
Ah, wewe inakuwaje?
Kama kaa.
Good.
Rudi rudi ndugu yangu.
Kuna simu uokoti mzee.
Ah, kisimu chenyewe si ndio kimejibamiza jana bwana.
Mm.
Wino tu ndugu yangu.
Eh bwana.
Yaani wino tu. Hapo kwenyewe na watafuta walimu wakuu wale, kama anaweza akaja kuchukua wino akatengenezea peni inakuwa dua, yaani ni wino tu yani.
Eh. Ya, wewe bwana.
Ah,
Unajua bwana, sikuongope mtu. Simu kitu muhimu sana.
najua.
Maisha ya sasa hivi simu ndo kila kitu.
Ah,
Yaani pambana unavyopambana, fanya unavyofanya, lazima uwe na mawasiliano. Sasa kama hapo utakiwa uwe na kisimu kidogodogo kwa ajili ya mawasiliano.
sasa kisimu kidogo ndugu yangu hapo kwenyewe ndio michakato haijakaa sawa, yaani sina hata dala.
Ah, hapo unafeli, yani hapo unafeli. Wewe changamoto yako ongei na watu ukavaa viatu.
Mweupe.
Ongea na watu. Mi huwezi, yani mimi eti siwezi kushindwa 10,000 20,000 na kukupa wewe uchukue kisimu kidogodogo, sishindwi. Ila wewe sasa umeongeaje na mimi?
Sasa ndio hivyo ndugu yangu, nafikiri niliwaza hilo swala.
Ah, lazima uwaze, shughulisha akili yako pale panapohitajika jambo. Shughulisha akili yako. Unajua hao waliofanikiwa sio wavivu wa kufikiri.
Mm. Mm. Mm.
Watu wote waliofanikiwa walishughulisha akili zao, waliamua mikakati yao iweje, ndio maana ukaona wamefanikiwa.
Mm. Mm.
Sasa ndugu yangu, mimi hapa pole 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 sana, pole sana, baridi baridi baridi.
Ah, vumbi. Kazi kazi.
Unajua kipupo sasa hivi kinapiga kama Njombe,
Sasa kipupu kinapiga bwana.
kinapiga kama Njombe. Kwa hiyo ukikaa vibaya vibaya tu fia. Unajua watu walikisema sana kimbunga Hidaya, kumbe Hidaya alivyokuja akasema jamani, anakuja Mashauzi.
Ah, huyo mashauzi noma.
Huyu Mashauzi kulale.
Ujue sijaoga na wiki.
Ah.
Yaani wiki kama beberu hapa na sitaki hata kuoga.
Ah, wewe kuoga kuoga mwa toka zamani, kipindi cha jua uogi.
Hamna nani sio kipindi cha jua bwana.
Serious, serious, serious. Ah, hapana, wewe hata uoge wapi?
Wewe mimi nilikuwa naoga sana mpaka wananiambia usiogeoge mara kwa mara.
Uoge wapi bwana? Wewe kushuhudia mwenye unabeba zako tofali toka asubuhi mpaka jioni, na uvotoka hapo tukaenda klabu.
Ah.
We mtu mbona kujua?
Sasa nakuwa nanawa pale na napiga kozi.
Si unaona? Si unaona? Si unaona?
Yaani mimi na baridi tofauti ndugu yangu.
We passport size nakujua, kwenye passport size uko vizuri.
Ah. Hmm.
Wewe ukiamua kunawa, unaweza kanawa mgongo, kifua, maji hayagusi.
Sasa hivi ndugu yangu hapa kuna swala uliliongea hapa kuhusu watu wale umesema sijui akili hivi inakupa mpaka usome hadi chuo au vipi? Kwa sababu mimi elimu yangu nimebutua sana la sita unajua.
Yaani watu kuhusu akili.
Eh.
Akili sio darasa. Ye, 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 asu, ye, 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 wewe asikuongopee mtu.
Yaani mpaka ufike chuo au? Mm.
Akili ya shule na akili ya mtaa different two things.
Mm.
Ah, la, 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 la. Elimu ya mtaa ni elimu nyingine na elimu ya darasani ni elimu nyingine.
Mm.
Darasani unaongezewa maarifa zaidi, kipindi mtaa ushakupa maarifa.
Ah. Ah, okay.
Yaani mtaa unakupa maarifa, darasani unayapata zaidi.
Eh.
Sijui unanielewa?
Ah.
Kwa sababu ukichukulia vitu kikawaida, kama unafuata vitu kikawaida, sijui unanielewa.
Kwa ni kusoma hapo.
Hebu angalia vitu kama vya darasani huku unavipata wapi?
Mm.
Ndio unakaa unaanza kufikiria sasa, zile ngoni leba sijui nini, watoto wa mama ntilie. Yaani kuna vitu tu ukikaa ukivifuatilia, nini, yaani kuna vitu vingi ukikaa ukivifuatilia mtaani uvioni. Yaani mtaani kuna vitu vyake unakuja unakutana navyo.
Ah.
Kwa sababu mimi hapa mimi nimepiga madarasa.
Eh.
Nimepiga madarasa akitoka nipige. Yaani labda yani vitu ninavyokutana navyo labda hesabu. Hesabu na hesabu yenyewe ninakutana nayo.
Eh.
Ah, hesabu hiyo anaiweza mtu yoyote, mtu yoyote, hesabu ya hela mtu yoyote anaweza, mtu yoyote.
Ah, mimi hapo hiyo mimi yake sio sana. Yaani unajua shule mimi la sita tu.
Ah, nakwambiaje?
Chakalamu.
Yaani swala sio la sita.
Chakalamu.
Umeona sasa hivi unavyo maintain vitu vyako.
Mm.
La sita. Una TV, umepanga, una mke, una mtoto, mambo yako yanaenda.
Ah.
Lakini kuna jitu hapo lina PhD mpaka sasa hivi halijaoa, liko kwao, linasaga na rumba, tuna vyeti vyake. Ah, sio inatokea, ndo kawaida ilivyo.
Ah, kumbe hiyo inatokea hiyo.
Unajua watu waliosoma wanaamini katika maisha kuna kitu, kuna yani kwamba yeye amesoma PhD au yeye amesoma na masters au ana degree, wanakuwaga na mishahara yao.
Mm. Ah. Mm.
Yaani jitu likiwa chuo unalikuta kabisa linasema mimi bila milioni 7 sifanyi kazi.
Ah, anakuwaga anazingua milioni 7 ujue nyingi sana hiyo.
Wakati kuna mtu yuko mtaani anapiga kazi kwa 80,000, ana kijiji, anakisimamia kijiji, lakini yeye alikokalia huko, mimi bila milioni 9 sifanyi kazi.
Ah, wanajilemaza sana hao.
Ndio maana wapo mtaani na sasa hivi
Kumbe hivyo.
wamebuni biashara yao mpya, wanauza chips hizi, ni wajifanya wajasiriamali, wanauza na bange skanki.
Mm.
Wewe angalia watu wengi wanauza skanki.
Ah? Eh, wamesoma soma.
Wote watoto wa chuo, wote watoto wa chuo ndio wao wanasema bongo shit, oh bongo shit sijui nini, wajifanya wanauza skanki, ndio biashara yao mpya.
Ah.
Wakienda South Africa wanakuwa waganga wa kienyeji.
Nanga bwana.
Unafikiri mazao?
Eh?
Wabongo.
Eh.
Wabongo, ukimwona mbongo anaishi Spain, mganga.
Anachekesha sana.
Mganga. Ukimwona mbongo anaishi Spain, mganga.
Mganga. Eh.
Ukimwona mbongo yuko Canada, mganga.
Eh.
Ukimwona mbongo South Africa anaishi vizuri. Kuna wale unajua wanaenda kufight kama kina Yasini.
Oh, umewajuaje sasa kama waganga?
Mimi sina wanangu wengi, mimi nina wanangu kule South Africa na mwanangu anaitwa Pendeza.
Mm.
Umeona?
Mm.
Pendeza ule mwanangu na mwanangu Yasini Black, mwanangu umeona, kuna mdogo wangu Aluna.
Nanga bwana, nanga.
Yaani nina watu wengi. Alafu sasa kuna mwamba. Sawa, kuna mwamba la Sana Traders.
Mm.
Akida yupo. Akida yupo. Sasa Akida ujue yeye yuko kwenye kampuni ya La Sana Traders. Ndio yuko.
Mm.
Sio, unanielewa? Kwa sababu yeye anasafirisha nani vifaa vya kutengenezea waini, vipuli vya waini. Anatoa South Africa anapeleka Dodoma.
Ah.
Sometimes anachukua maepo Dodoma analeta dawa, anachukua maepo Dodoma anapeleka South.
Okay.
Yaani sijui unanielewa?
Anachanganya changanya hapo.
Yule mtu wa biashara, kwa yule ameishi sana kule, anaishi sana kule, kwa maisha ya kule anayajua.
Basi mfanya biashara huyo. Hivi sasa nanga, hebu sikia. Hebu nipe kwanza huo mchongo wenyewe. Ndio kabla.
Ah, nilokuja nao.
Eh.
Mchongo nilokuja nao hapa mimi, wewe tulikuwa tuingie sokoni.
Sije nikasahau kule. Atuingie sokoni.
Hapa tunatoka hapa tunaenda Kindo pale mahakama ya ndizi, kuna mikungu ya kushusha pale.
Mm. Mm.
Ehe. Pale zimekuja kenta 6.
Kumbe ndizi tayari.
Kenta 6 ziko pale. Kenta 6 ziko pale. Mimi nikasema hapa msichague mtu yoyote. Msichague mtu yoyote, kuna mtu namleta afu yeye ndo atachagua watu. Kumbe jamaa kaniambia ile inaweza akashusha mtu mmoja.
Yaani mtu mmoja chapu akashusha mikungu yote.
6, kenta 6 mtu mmoja.
Ah, mimi mbona chapu chapu na hivi nimekaa sina hela.
Na wale wanachosema sio kupanga, hata kama utapanda juu utakuwa unayarusha.
Akuyapanga chini huko.
Kausha hii wewe tu. Ili mradi tu siku zisizidi 2.
Mimi fresh, mimi napiga hiyo.
Kwa ukiwa na spidi nzuri na maana leo unaweza kumaliza, ukiwa ohe hae basi hadi kesho jioni uwe umemaliza.
Ah, kwa nikimaliza leo leo hela nzuri.
Kwa sababu sio kwamba 6 ziko pale.
Eh.
Pale sasa hivi ziko 2. Umeona? Pale sasa hivi ziko 2. Kwa pale uwe ukifika tu pale useme bwana mimi nimeagizwa na Nanga. Kwa ukifika tu pale wewe unamalizana nao.
Na hela yake shilingi ngapi hapo?
Sema kutumia kumbe ndo umesema simu yako haina wino.
Sina. Eh. Yaani ulivyonipigia kwa Jei nimekimbia.
Pale 170, 170, 170,000.
Eh? 170. Ah, mimi nakimbiza chapu ya.
170,000. Na mimi nimesema tu pale.
Mimi nakimbiza.
Yaani ukifika tu unasema tu bwana mimi nimeagizwa na Nanga, ukifika pale unapiga kazi.
Oh.
170,000.
Fresh basi, acha mimi nielekee hapo nikaichukue hiyo 170,000.
Ukachukue?
Si ndo niende huko juu?
Au ukienda bwana nakupiga kazi, wewe mimi sina kudai au umesahau sasa?
Yaani
Mimi sina kudai wewe Kevo.
nandai.
Jamani, mimi sina kudai 80,000. Wewe umesahau. Mimi sina kudai 80,000 jamani.
Ah. Ah. Shasahau kabisa yani.
Mimi nakudai 80,000 kwa pale kulikuwa na 90,000 ambayo 90,000 yenyewe naye Gembe kasema anakudai 30,000. Kwa hiyo nimechukua 100 kwangu.
Ah, mimi Gembe anadai saa ngapi bwana Nanga?
Sijui.
Wewe ndo unanidai mimi siku ile, wewe ndo umenigia.
Mimi sijui.
Gembe.
Sijui. Na Gembe sio muongo. Mimi sijui. Kwa hiyo mimi nimechukua hela ya umekumbuka?
Ah. Sawa.
Pale imebaki 60,000 ambayo
Sasa lakini Gembe naye si nilimwambia mwezi ujao unaokuja 30,000 anaitaka leo rafiki yangu.
sijajua. 60,000 nikasema nikikaa nayo mimi itakuwa lawama, nikampa Anko Musa. Anko Musa ndo anasema kumbe unadaiwa hela ulinzi pale, unadaiwa hela usafi, unadaiwa hela mama ntilie, unadaiwa na hela ya michezo.
Kwa hiyo pale kuna 6,000 ndo aliyokuwa nayo Uncle Musa katika hesabu zake alizopiga. Mimi nikasema Kevo akija atapiga tu hiyo mishe. Kwa hiyo ukifika hapo unachukua 6,000 yako, ambayo 6,000 utampa Masai yule kwa sababu ya kunini, si nimemwambia akupe nguo za kazi pale. Sawa.
Hivi mbona hela imeisha hivi?
Eh?
Yaani Gembe anadai 30,000 yako pale 60,000 wewe 80.
Gembe sikachukua, mimi nimechukua 80,000.
Eh.
Gembe kachukua 30,000, hiyo inakuwa 110,000.
Eh. Hapo mimi na 6,000 hapo.
Sawa. Katika 110,000, katika 170,000 sina maana imebaki 60,000.
Mm.
60,000 nilimwachia Uncle Musa, mimi ningeondoka nao mimi tungezungushana kwenye kuipata.
Mm.
Nimemwachia Uncle Musa, wewe ukipiga kazi yako unachukua hela yako unaondoka. Sio, unaelewa? Ndo wangu ananiambia kwamba unadaiwa pale hela za vyakula hujalipa, hela za usafi hujalipa, hela za chooni hujalipa, ndo zote wamepiga mahesabu akikata pale inabakia 6,000, ambayo 6,000 unatakiwa umpe yule Mmasai. Wewe ipige tu ile kazi, kazi ziko nyingi.
Ah, sikia sasa nanga, sikiliza. Wewe si bwana hivi. Tuongozane kidogo basi tuongee kwanza hili swala tulimalize kabisa au tumalizie hapa hapa.
Tunaongozanisha.
Yaani sasa hapa sikia sasa. Hapa mchongo uko hivi, mimi acha niendelee kudaiwa. Yaani kwenye huo mchongo mimi acha niendelee kudaiwa kwa sababu gani unajua nani? Hapo mimi naenda kushusha kenta sita. Kenta sita katika hela iliyopigwa hesabu imebaki 6,000, afu 6,000 yenyewe anapewa Masai.
Hapo unakuwa unaiwi.
Na kwa shida hiyo, kwa hapo nakuwa nimefanya kazi ya chelea chelea mwana mwali si wako.
Sio chelea mwana, umefanya kazi umelipa vitu vya watu.
Basi mimi acha hapo hapo, mimi sifanyi kazi leo. Acha kwanza niendelee kudaiwa.
Oya waya wale baba.
Ah, mimi huo mchongo sifanyi bwana Nanga. Yaani huo mchongo hata mimi ningekupa wewe, wewe usingeufanya.
Kevo haya wale. Kevo haya wale.
Ah, mimi sifanyi bwana. Mimi sifanyi Nanga. Haki ya Mungu tena kwa pia. Yaani siwezi kufanya mimi mchongo wa design kama hii. Yaani kweli kenta sita za mikungu ya ndizi. Afu hapo hapo wanangu mnakata hela yenu. Yaani kama wewe umekata hela yako hata hela sijaipata mkononi. Sasa ndo maisha gani wakati nimekwambia simu yangu imepasuka.
Basi wewe fanya, sikiza, fanya, afu tutaangalia jinsi ya kufanya.
Ah ah.
Wewe kapige kazi kwanza.
Mimi sifanyi bwana. Mimi kazi hiyo mimi sifanyi bwana.
Wewe kapige kazi kwanza Kevo.
Ah, mimi sifanyi bwana.
Ishatoka sasa.
Sasa hela imetoka iko wapi? Nijie mimi sasa mkononi.
Nisikilize basi. Wewe kapige kazi, alafu mimi nawe tutajuana. Kwa mimi nawe tutashindana Kevo. Mimi nawe tutajuana.
Uonge kuonge fanya hiyo kazi.
Ndio maana nakwambia je, kapige kazi kwanza, alafu tutajuana.
Eh? Sasa mimi acha hiyo kazi siipigi. Acha niendelee kudai. Alafu mimi naye tutajuana. Sisi tunajuana mimi Kevo Nanga au tunajuana kwa vilemba.
Wewe tafuta kwenda jela, shaona. Wewe tafuta kwenda jela.
Bora uwe mtu uende jela ukatumikie jela ukavunje mvunje mawe kule unakula vizuri tu, lakini sio kwa hela hiyo nyingi alafu unapata 6,000, 6,000 yenyewe imeisha kwa Masai. Sasa Masai nimemfanyia nini mimi? Mimi acha niendelee kudaiwa bwana. Wewe michongo yako bwana mimi sitaki.